Karibu sana katika simulizi fupi iitwayo Fatuma. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijigo anayepatikana kwa simu nambari 0757 23 83 04 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Naogopa hata kulitaja jina langu, nashindwa hata kuionyesha sura yangu hadharani. Dunia imeamua kunidhalilisha mchana kweupe. Damu yangu imemwagika pasipokuwa na hatia yoyote ile. Nakitamani kifo angalau nikaifiche sura yangu ndani ya kaburi. Najiona sawa na mfu nisiyekuwa na uwezo kabisa wa kuzivuta pumzi tena. Macho yangu yamevimba, moyo wangu unavuja damu. Mbingu na ardhi vinanionea huruma kabisa, hata ndege wa angani pia nao machozi yanawatoka wakitamani kunisaidia. Hakika nafsi yangu imeinama. Mwanzo nilisema kwamba siwezi kabisa kulitaja hata jina langu, lakini nimeshindwa. Ngoja nieleze ukweli ambao utaniweka huru mimi pamoja na nafsi yangu. Kwa majina naitwa Fatuma, nina umri wa miaka 22. Bado ni binti mdogo sana. Sikustahili kabisa leo kupita barabarani na kuanza kuomba msaada. Kiukweli nimeteseka sana, lakini nikikumbuka upendo aliokuwa na mama yangu mzazi, nazidi kububujikwa na machozi yasiyokuwa na kikomo kabisa. Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili, yani baba pamoja na mama. Hakika familia ilikuwa na furaha tele, lakini ghafla furaha hiyo iligeuka kuwa simanzi na majonzi ya milele. Iligeuka kuwa simanzi. Nakumbuka vizuri, ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni. Mama yangu alianza kulalamika kwamba tumbo linamuuma. Lakini baada ya masaa mawili mama yangu alikuwa ameshafariki dunia. Nililia sana, nililia, nililia mno. Nilijaribu kumtikisa mama kwa nguvu nikijua labda kalala tu anaweza kuamka, lakini haikuwa vile. Alikuwa amefariki ukweli ukweli. Jamani, mama yangu akawa ametangulia mbele zake. Hata sijui nitamuona wapi tena mama yangu. Sijui hata nitaisikia wapi sauti yake. Hakuna mtu niliyekuwa nampenda kama mama yangu. Baada ya miezi mitatu kupita nikiwa nimelala, ghafla nilisikia sauti ya mama ikiniambia, "Mwanangu Fatuma, tusipokutana mvua ikinyesha, basi tutakutana jua likiwaka. Tafadhali utu kuliko kitu mwanangu. Asemaye pole huwa tayari amesha kukanyaga, na asemaye sitarudia tena huwa tayari katoka kifungoni. Naomba unisikilize kwa makini sana mwanangu. Baba yako ndiyo kanileta huku kwa mateso makali sana ili apate utajiri mwanangu. Baba yako ndiyo kaniua, ameniumiza vya kutosha sana. Baba yako ameninyanyasa vya kutosha. Ameshindwa kuthamini utu wangu, akaamua ni zawadi haya maumivu yasiyokoma. Nasema asante sana mume wangu." Baada ya sauti ile ya mama kutoweka, nilipiga sana kelele pasipo kupata msaada. Nilipiga sana kelele, lakini kulipopambazuka, baba alikuja nyumbani na mzee mmoja ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Sijui alizungumza nini, lakini baada ya mganga yule kuondoka, ndipo baba aliniita chumbani kwake. Jamani, dunia hivi ni kweli hukutaka kabisa kusikia kilio changu? Baba aliponiita chumbani alianza kunipapasa kifuani kwangu. Alianza kunishikashika, lakini hakuridhika. Akazitoa chuchu zangu nje na kuanza kuzinyonya mithili ya mtoto mdogo. Nilipiga sana kelele, nililia, lakini baba kaniziba mdomo huku akiwa ananiambia, Naomba ufunge mdomo wako. Kwani upende tupate utajiri? Hebu tulia. Na ukiendelea kupiga kelele na wewe na kuua ili muende mkasimuliane vizuri na mama yako huko kaburini. Jamani, baba yangu alitoa kisu na kuniwekea shingoni. Kwa hivyo nikaamua ninyamaze, nikijua kwamba labda baba atakumbuka kwamba mimi ni mwanaye. Nilijua labda baba atakumbuka kwamba mimi ni mtoto wake na kuniacha kunifanyia unyama ule. Lakini haikuwa vile. Hakuacha. Baba alianza kunivua nguo zangu mpaka nikabaki mtupu kabisa. Kisha kanikalia kwa juu na kuanza kuniingilia kimwili. Kwa kweli nililia kwa uchungu sana. Nililia. Baba, kumbuka mimi ni mwanao wa kunizaa. Unaniumiza jamani baba. Kwani unanifanyia hivi jamani? Maumivu ni makali. Tazama hata damu zinanichuruzika baba. Jamani, mama yangu uko wapi? Mama yangu uko wapi? Njoo mtoe baba ananiumiza. Maskini ya Mungu, nimetenda dhambi gani kubwa Fatuma mimi mpaka baba nifanyie unyama kama huu? Jamani baba, shuka juu yangu na niumize jamani. Mimi ni mwanao. Baba unaniumiza. Yaani kisa utajiri unanitendea hivi mwanao. Hakika maumivu yalikuwa ni makali sana. Nikapoteza fahamu. Lakini cha kushangaza ni kwamba baba aliendelea kunifanyia ukatili ule mpaka pale fahamu ziliporejea. Nakuta bado baba yuko juu ya kifua changu. Nilianza kumsukuma huku nikimwambia, baba, chukua hicho kisu unikate vipande vipande. Siwezi kabisa kuendelea kuishi tena. Ni bora nielekee kaburini nikamsimulia mama mambo aliyonifanyia. Nitaificha wapi sura yangu mimi jamani? Nitaificha wapi aibu hii jamani? Baba unaniumiza vya kutosha. Niue. Nasema niue tu. Umeona sina faida kwako baba. Maneno yale yalimkasirisha sana baba. Akaamua ashike kile kisu na kuanza kunikatakata ovyo bila kujali, kisha akanibeba na kwenda kunitupa nje. Damu zilikuwa zinanitoka mithili ya bomba la mvua. Na ilikuwa ni usiku sana, sikuweza hata kupata msaada. Lakini wakapita vijana wawili wa kiume, nikajua watanisaidia. Lakini walivyofika tu karibu yangu, wakaichukua blouse yangu niliyoshika mkononi, kisha wakawasha simu na kuanza kunichunguza. Wakagundua kwamba niko uchi wa mnyama. Je, jamani, walichonifanyia vijana hawa inaniuia vigumu sana kueleza, kwa sababu waliniingilia kinyume na maumbile yangu. Waliniingilia kinyume na maumbile huku wakipokezana. Kwa kweli nililia sana. Nililia mpaka machozi yakaniishia. Na vijana wale hawakuwa na huruma tena. Walipotishika wakaamua kukimbia. Wakachukua blouse yangu wakanifunga shingoni na kuanza kuninyonga. Nilipiga kelele za uchungu huku nikisema angekuwepo mama, asingekubali kushuhudia na kufa vile. Asingekubali kushuhudia mimi nateseka. Nililia sana kwa kweli. Hatimaye Lovi Pius Kijogoo alivuta pumzi zake kwa utulivu kwa hali ya juu sana huku akianza kuzungumza. Da, hatimaye nimemaliza kusoma kipande hichi cha karatasi ambacho nimekiokota barabarani. Dakika maandishi yaliyoandikwa katika karatasi hii yamenitoa machozi kabisa, na sijui kama ni kisa cha kweli au la. Natamani sana nimuone huyo Fatuma kama bado yuko hai au alishafariki. Hakika karatasi hii nitaitunza na kwenda nayo mpaka nyumbani kwetu Musoma. Ujumbe: hakuna mtu aliyetumia nguvu za giza akawa na amani ya moyo. Hakuna mtu aliyetumia nguvu za giza akawa na mali milele. Ridhika na ulicho nacho na kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Duniani tunapita, tuishi kwa tahadhari kubwa, tukijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkuu na ndiye muweza wa yote. Naam, Na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi iitwayo Fatuma. Je, umejifunza nini kutoka katika simulizi hii? Basi unaweza kuacha komenti yako na sisi tutaipokea. Kumbuka, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kajogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757 23 83 04 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57.